Hii ya jioni ya leo ambayo unasikiliza EFM. Jamani, Yahaya aliyezungumzwa humu. Endeleeni.
Kwanza kwa nini Yahaya? Majina yapo mengi sana. Unajua zamani ukimwona mtu kavaa kama Oscar, unajua yuko usalama, alipingiki.
Au Ikulu.
Sasa hivi wanaovaa hivyo ni wale watu ambao wako dry cleaner, wanavaa nguo za wateja. La kwanza. La pili, mtu anaenda kumtisha mtu. La tatu, labda mtu kapata kazi sehemu fulani. Lakini sasa hivi sisi tunafanya vazi la kawaida, ila kuna watu walikuwa wanalitumia kama ID au identity, yani ile kitambulisho cha kukutisha.
Ya kutishia.
Anakupigia hivyo hivyo, anakupigia simu, yuko pale mnara wa posta, anakuambia tuonane hapa.
Za blue blue hivi.
Anakuambia nikupoteze.
Wewe unajua mimi nani?
Unajua mimi nani? Simu moja tu kutoka juu. Juu wapi? Mungu ndo anakupigia.
Lakini nadhani kuna concept nyingi sana zinapotezwa kimakusudi. Watu wa idara ya usalama wa taifa, watu wengi sana wanaamua kutumia hiyo title mtaani kupotosha tu uhalisia wenyewe. Mpoki umetoka kuzungumza hapo, mtu anakuambia nikupoteze. Nani alikwambia kazi ya idara ya usalama wa taifa ni kupoteza watu?
Ni kupoteza watu au kutisha watu.
Hao watu wanapaswa kupongezwa kwa kazi kubwa wanaifanya kuilinda nchi yetu na kulinda raia wake.
Ni kweli.
Yaani kwa nini uje kuwatisha watu? Yaani okay, ukisema wewe ni usalama wa taifa ili tukufanyaje sasa? Tukuimbie birthday?
Au unywe bure.
Hivyo ni vitu vya kutishana. Na ndio maana kuna vijana tunao hapa atakwambia, wewe Oscar nini wewe umetoka Kaliua tu umetukuta hapa tuko mjini. Mimi nimezaliwa Kariakoo. Okay, ukizaliwa Kariakoo, so what?
Ndio nini? So what?
Umefanya kitu gani cha kusaidia familia? Tena ya kwako.
Au cha kuacha alama.
Umefanya kitu gani cha kusaidia jamii yako? Hauhitaji nguvu kubwa ya wewe kutuambia wewe ni nani.
Mtoto wa mjini.
Jamii itasema tu. Yani whatever you have done, watu watasema. So ukimwona mtu anarudi nyumbani kwake kwa watoto, familia, mke na kila kitu, alafu anawaambia mnajua kama mimi ndo baba yenu.
So what?
So what?
Unatumia nguvu kubwa.
Watoto hawapaswi kuelezwa na wewe, wewe ndio baba yao.
Wenyewe wanajua.
Majukumu ya baba wanapaswa wajue. Wako hapo mtaani unakutana naye ba unamnunulia bia mbili.
Yaani niweke hivi Oscar, washamba wamekuwa wajanja, alafu wajanja wana ushamba, wanasema wana ujanja wa kishamba.
Asante.
Na Yahaya aliongelewa humu ni yule mtu ambaye usiku utakapomkuta ndo analala hapo hapo. Na mkiwa mnakula au mnakunywa, Yahaya akasema lete kama tulivyo. Akienda chooni kweni makini. Kuna milango miwili chooni. Mnaweza lile juba bovu likadondokea nyinyi na mabati akawakata.
Jioni ya leo.